Bwana ni mwema wakati wote. Basi mpenzi mtazamaji wa chaneli ya The Signal for Flight TV, nipende kukukaribisha katika kipindi hiki cha leo. Tutakwenda kuangalia somo juu ya mavazi, na utakuwa na mimi dada Neema Yohana. Tutakwenda kujifunza kuhusiana na mavazi, namna gani ambavyo tunapaswa kuvaa. Na kabla hatujaanza tupate kuomba. Kama utakuwa na nafasi tupige magoti ili tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu unayeketi mahali pa juu mbinguni, asante kwa ajili ya wema na ulinzi wako. Asante kwa ajili ya nafasi hii uliotupatia kujifunza pamoja na msikilizaji na mtazamaji. Endelea kutusaidia, tupatie Roho yako Mtakatifu tukajifunze sawasawa na utukufu wako. Somo hili ambalo tutakwenda kulijifunza mimi pamoja na msikilizaji na mtazamaji likaweze kutubadilisha na hatimaye tukaweze kuyaishi maelekezo yako ambayo umetupatia kuyaishi ili kukupendeza wewe na wanadamu wanaotuzunguka wakapate kukuona Kristo ukiishi ndani yetu. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Amen.
Basi nikukaribishe sasa tuanze kujifunza somo letu hili linalohusu mavazi, ambapo kabla hatujaanza namna ambavyo tunapaswa kuvaa, tutaanza kwanza na kusoma mafungu machache ambayo yatakwenda kutufungulia kipindi chetu hiki. Tutaanza kusoma kitabu cha Isaya 66 fungu la kwanza na la pili. Isaya 66 fungu la kwanza na la pili. Neno la Bwana linasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Na lengo ni fungu la pili. Anaendelea kusema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Neno la Bwana linatuambia katika Isaya 66 fungu hili la pili kwamba Mungu humwangalia yule anayejinyenyekeza. Yaani mtu mnyonge, haimaanishi kwamba unyonge ule tunaojua kwamba ni udhaifu au yani unyonge ambao sio unyonge ambao tunaujua sisi kwa tafsiri zetu, ila unyonge ambao Mungu anauzungumzia ni ule kwamba yani mtu anayejishusha pale ambapo Mungu anampa maelekezo, anafuata maelekezo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba pale tunapojishusha na kufuata maelekezo ya Mungu, tunaposikia neno lake, Mungu humwangalia mtu huyo. Hebu tuangalie na Wakorinto wa kwanza 10 fungu la 31. Wakorinto wa kwanza 10 fungu la 31. Anasema, basi mlapo Au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Hapa tunaendelea kuona kwamba kumbe yote tunayotakiwa kuyafanya, namna tunavyotakiwa kuvaa. Leo tutajikita hasa na uvaaji, namna ambavyo tunatakiwa kuvaa. Kumbe yote ambayo tunatakiwa kuyafanya, tunatakiwa tufanye kwa utukufu wa Mungu, yani tufanye kwa kumtukuza Mungu, ila sio kufanya kwa kuonekana kwa watu kwamba sisi ni wazuri. Hapana, ila tunatakiwa tufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Watu wanapokuona wanakuoneje? Je, wanampa sifa Mungu kwamba huyu ni mtu wa Mungu? Namna unavyovaa unamwakilishaje Mungu? Na huku tukumbuke kwamba mwanamke anachukua nafasi, yani mwanamke anawakilisha kanisa. Kwa hiyo tunaona kwamba kama sisi tunaliwakilisha kanisa, tunapaswa kuvaeje? Tunapovaa vibaya, je, tunawakilisha kanisa gani? Maana tujue kuna kanisa ambalo linamwakilisha Kristo, yani kuna mwanamke ambaye ni kanisa linalomwakilisha Kristo, na hilo kanisa ndilo linalochukua maelekezo kutoka kwa Mungu. Na pia kuna kanisa asi ambalo lenyewe linachukua maelekezo kutoka kwa mwovu. Kwa unapokuwa ukivaa vibaya, humwakilishi Kristo, humpendezi Kristo, unakuwa kinyume na vile ambavyo tunatakiwa kuvaa. Tunakuwa hatufanyi kwa utukufu wa Mungu, ila kwa utukufu wetu sisi binafsi, labda kujipendeza, tuonekane wazuri au kumpendeza mtu fulani. Kwa hiyo tunatakiwa kuvaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hebu tuingie sasa katika namna ambavyo tunapaswa kujistiri, maelekezo ya Mungu katika mavazi. Tuangalie Timotheo wa kwanza 2 fungu la Timotheo wa kwanza 2 fungu la 9 hadi 10. Tuangalie hapo tuone maelekezo ya Mungu kuhusiana na mavazi. Anasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza, tunaona hapa kwamba tunatakiwa kuvaa kwa kujisitiri. Yaani ujistiri kutoka kichwani mpaka, yani uhakikishe kwamba viungo vyako vyote vimefunikwa. Kuanzia kichwani umejifunika vizuri, lakini pia shingo lako lisiwe wazi. Tunaweza kuona hata mfano kama nilivyovaa, sio kwamba najisifu, ila najaribu kuonesha namna gani ambavyo unatakiwa kujistiri. Unaweza kuona hapo kwenye skrini yako hata namna ambavyo wengi pia wanajitahidi kuvaa. Kwa hiyo utaona kwamba tunapaswa kujistiri, miili yetu yasionekane wazi. Tusije tukawa chanzo cha kuwaingiza wengi katika dhambi ambayo huenda tungevaa vizuri, tungeepusha dhambi nyingi, tungeepusha vijana wengi kuingia kwenye dhambi ya kuanza kuwatamani. Maana namna vile ambavyo unavyojiweka Unakuwa unamuingiza kijana fulani katika changamoto ambayo huenda ukavaa ukajistiri asingeingia katika changamoto hiyo. Maana kuvaa, kuacha mwili wako wazi kuna kuwaingiza wengi katika tamaa. Yaani mtu unamuingiza mwenzio katika dhambi ya kuanza kutamani. Kwa hiyo tujitahidi wapendwa, tuvae vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tujitahidi kufunika miili yetu ili Kristo aendelee kutusaidia, maana peke yetu hatutaweza. Tumetoka huko, wengi tulikuwa tunavaa kwa namna ambavyo tulikuwa tunaona tunavaa vizuri kwa mawazo yetu. Kumbe neno la Mungu tulikuwa kinyume nacho. Kumbe vile tulivyokuwa tunavaa tunaona sisi kwamba tunavaa vizuri, kumbe kuna maelekezo ya Mungu ambayo ametupatia namna gani ya sisi kuvaa. Kwa hiyo tunapokuwa wanyonge na kujinyenyekeza miguuni pa Kristo, ndipo tunapofunuliwa na kunyenyekezwa na kuendelea kujifunza miguuni pa Kristo. Mungu anapokupa maelekezo yafuate, vaa vizuri ili uendelee kumwakilisha Kristo katika ulimwengu huu. Ulimwengu huu tunaoishi umechanganyikiwa, mitindo mingi. Wengi tumekuwa tukipoteza pesa kwa mitindo. Nguo hizi tunazozivaa, mitindo hii tunayovaa wakati mwingine ni kwa ajili ya utukufu wa shetani au wa mtu fulani. Yaani sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mitindo hii imetokana na wanamitindo. Na wanamitindo tunaona kwamba wao hawamwamini Kristo. Lakini sisi tunaojidai kwamba tupo tunamwamini Kristo, tunaishika Biblia, tunashika neno lake, tumekuwa tukichukua mafundisho mengi kwa wanamitindo na sio kwa Kristo ambaye tunamwamini, sio katika neno la Mungu ambalo tunaliamini. Neno la Mungu linatuelekeza hivi, lakini sisi tumekuwa tukichukua mafundisho kwa wengine. Kwa hiyo wapendwa, ninawasihi. Wengi wengi walikuwa wananiuliza kwamba umekuwa Muislamu siku hizi au umekuwa umebadilika. Ni kwa vile kwa vile tunaamua kunyenyekezwa na Kristo, ndiyo maana unaona mabadiliko fulani. Wengi waliokuwa wananijua zamani, wanavoniona sasa, wanaona nimebadilika. Kwa hiyo kubadilika kunakompendeza Kristo sio kubaya. Hata mtu akikusema vibaya kwamba umekuwa Muislamu, lakini wewe ndiye unayejua kwamba mimi Mungu ninayemwamini, neno la Mungu ninalolisoma linalielekeza hivi. Kwa hiyo hakuna dhambi katika hilo. Tuendelee kuona kwamba Mungu anaendelea kutuelekeza nini katika swala la kufunika kichwa. Tunaelekezwa katika Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 5. Twende hapo tuone Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 5. Anasema, bali kila mwanamke asalipo na anapohutubu bila kufunika kichwa, yu aibisha kichwa chake, kwa maana ni sawa na yule aliyenyolewa. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaposali, tunapohudumu, tunapokuwa mbele za Mungu, na utakuja kugundua kwamba Mkristo yeyote, mwanamke yeyote ambaye ni Mkristo, maisha yake yote, sio kwamba unapokuwa kanisani tu ndo unafunika kichwa au unapokuwa wapi. Ukija kugundua kwamba maisha ya Ukristo yanatakiwa kuweje, utakuja kugundua kwamba muda wote, hata ukiwa nyumbani, jirani akikukuta umefunika, umejifunika, mtu akija uko umejistiri vizuri, hapo unaendelea kuhubiri bila hata wewe kujua, unaendelea kuhutubu bila hata wewe kujua. Kuna huduma zingine tunazifanya Watu wanaziona, lakini sisi wenyewe ambao tunaishi maelekezo hayo tunaweza tusijue. Maana wakati mwingine ukiwa unaishi maisha ya Kikristo, mtu anakuwa anatamani kuishi kama wewe, lakini wewe hujui kwamba huyo mtu kumbe unamhubiri kupitia vile unavyoishi. Lakini wengi tumekuwa tukihubiri injili ambazo si za kuokoa watu. Makanisani leo ukifika, wadada wanavyovaa, yani hadi unajiuliza kwamba ni kanisani hapa au nimepotea. Utakuja yani kugundua mpaka viti vya kanisani, viti pale mimbarani haviwekwi, viti vinakaa pembeni kwa sababu tu watu wamekosa maadili. Wanawake wamekosa maadili ya kuvaa vizuri. Ndio maana viti vinawekwa pembeni ili kuficha aibu. Maana pale mbele mdada au mwanamke amevaa nguo fupi, sasa akikaa pale mbele inakuwa ni shida. Ili kuepusha hizo shida, inabidi viti vitolewe vikae pembeni. Sasa utakuja kugundua kwamba hata wachungaji wetu wameendelea kukaa kimya, viongozi wameendelea kukaa kimya ambao walikuwa wanapaswa kukemea dhambi kama hizi. Lakini nikusihi mdada mwenzangu, mwanamke mwenzangu, tujitahidi kuvaa vizuri vile ambavyo Mungu anatuelekeza. Tutaepusha hata mengi. Tutaepusha kuingia katika dhambi nyingi. Tutaepuka kuwaingiza hata vijana wengi katika dhambi ambazo hawapaswi kujiingiza humo. Nina imani ya kwamba tukiamua kuishi maelekezo ya Mungu, Mungu ni mwaminifu. Hatutakuwa tukisumbuliwa njiani. Ukiwa unapita kwanza utaheshimika. Yaani wengi tumekuwa hatuheshimiki, yani ni watu wa kudharaulika kwa sababu tumejiweka hivyo. Yaani mtu anaona ni yani pale pale hamna kitu. Kuna misemo mingi ya vijana ambao wanasema kwa fulani hamna kitu pale, kwanza namna muangalie tu namna anavovaa. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba wanawake wengi namna tulivyojiweka, tunavovaa, tunavaa vibaya na tunajiwekea sifa ambazo kumbe si zetu. Tungeamua kuishi maelekezo ya Kristo. Kwa hiyo nikusihi tu mwanamke mwenzangu, tujitahidi kuyaishi maelekezo ya Mungu ili Mungu azidi kutukuzwa kupitia namna ambavyo tunaishi, mtindo wa maisha, tunavyovaa. Jina la Mungu liendelee kutukuzwa kuliko jina la Mungu litukanwe kupitia matendo yako nayo yaishi. Itakuwa ni laana kwako, itakuwa ni laana kwangu kama tutaamua kuyaishi maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo tuendelee kuangalia hata katika Kumbukumbu la Torati 22 fungu la 5. Kumbukumbu la Torati 22 fungu la 5. Tuangalie hapo maelekezo ya Kristo, maelekezo ya Mungu ya namna ya uvaaji. Kumbukumbu la Torati 22 fungu la 5. Anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Hapa tunazidi kuona kwamba tunatakiwa kuvaa mavazi ambayo yanatustahili. Sio kila vazi ni la kuvaa.
Wadada wengi wamekuwa wakivaa suruali. Si mavazi yetu hayo, ni mavazi ya wanaume. Lakini pia wamama wengi tumekuwa tukiwavalisha watoto suruali. Hebu waangalie watoto hao, waangalie wamevalishwa suruali, nguo za ajabu ambazo yani mtoto anakulia katika mazingira ambayo yanamtengenezea maisha fulani ambayo hata baadaye itakuwa vigumu kutoka huko. Yaani mtoto toka mdogo anavaa suruali, anavalishwa, mama naye anavaa. Kwa hiyo mtoto utakuja kugundua kwamba mtoto anajua kwamba haya ndo maisha. Kumbe nguo yeyote tu ni nguo. Lakini neno la Mungu halituambii hivyo. Nguo hizo si zetu. Hata yani kama unajitahidi kumvalisha, basi nguo ya juu ifunike ya ndani. Yaani isionekane kwamba suruali ndo inaonekana, badala nguo ya juu, yani nguo ya juu imeishia gotini, ambalo ndo linatakiwa lifunike mpaka chini, lakini ya ndani ndo inaonekana mpaka miguuni. Yaani suruali ndo inavuka gauni au sketi. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba watoto namna tunavyowavalisha sivyo. Tubadilike. Na hapa mwangalie hata Ted Wilson na mke wake hapa, na ukimuuliza anasema ni mila, tamaduni. Wapendwa, Mkristo yeyote tunakuwa tunafata tamaduni ya Mungu, ya Kristo. Biblia ndo kielelezo tunachokifata, ndo maelekezo ya Kristo. Kwa tamaduni zingine tunaziweka pembeni. Mwangalie Ted Wilson hapo kavaa sketi, lakini na mke wake naye kavaa suruali. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba viongozi hawa kama wao pia wanavaa hivi, nani atakuja kukemea uovu ambao unafanyika ndani ya kanisa? Nani atakuja kumkemea mwanamke ambaye anakuja amevaa vibaya kanisani? Kama kiongozi mwenyewe yeye anavaa sketi na ni mwanaume na ni msemaji wa kanisa, lakini kavaa sketi. Kwa hiyo wapendwa, tumwombe Mungu sana katika swala hili, wanawake wenzangu. Mungu azidi kutusaidia. Tuendelee kuvaa tukimwakilisha Kristo. Tuvae vizuri, tujistiri, ili vishawishi vingine ambavyo sio vya lazima tuviepushe. Wadada wengi ambao bado ni mabinti ambao labda wanatafuta wachumba, tuvae vizuri, tubadilishe mitindo ya maisha, tufanye matengenezo katika swala la mavazi. Swala la mavazi limekuwa swala ambalo yani sasa hivi mitindo imeingia ndani ya kanisa. Waangalie hapo, angalia mitindo hizo, ndo utazikuta leo ndani ya kanisa. Zipo zimejaa sketi fupi, mtoto wa mchungaji. Unajiuliza, hivi kama watoto wa wachungaji, yani mtoto wa mchungaji yenyewe kavaa kimini, kavaa yani vibaya ovyo, nguo juu, mikono huku, yani mikono ipo nje. Unajiuliza jamani, mama mchungaji. Sasa nani atakuja kuwakemea hawa? Nakuta mchungaji kabisa kapiga suti, yuko smart, lakini familia yake ukiiona sio ya kichungaji, yani haifai kabisa kuitwa hivyo. Ndani ya kanisa tunashindwa nini kuweka msimamo kwamba namna ya uvaaji iwe hivi? Na tunashindwa nini kuwaelekeza watu kuvaa vizuri. Hapana, utakuja kugundua kwamba watu wamesahau kazi zao, wamesahau utume waliopewa kwamba ni wa kukemea uovu. Tunaogopa kukemea uovu ambao unafanyika ndani ya kanisa. Tukisema kwamba tutamkera mtu fulani, lakini kama neno la Mungu linakukera, ina maana bado una kasoro fulani. Yaani bado hujamkubali Kristo akubadilishe. Maana kama Kristo ndiye njia na neno la Mungu ndiyo taa, ndiyo nuru, ndiyo mwangaza wa njia. Zaburi hiyo, Zaburi 119, sorry, Zaburi 119 fungu la 105. Neno lako ndiyo taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba kama neno ambalo unadai ni mwanga na taa linakukera, ina maana bado, yani bado kuna shida, bado tunapaswa kupiga magoti kumwomba Mungu azidi kutubadilisha. Tumwombe Roho wa Mungu atusaidie kutubadilisha, ili Mungu anapokuwa anatupa maelekezo, anatupatia maelekezo kuhusu namna ya kuvaa. Vipo vingi, tutaangalia vingi. Tutaangalia hata namna ya yani kusuka. Maana kusuka sio kwamba Waafrika, yani sisi wa Tanzania, Waafrika wengi nywele zetu si ndefu kama wazungu, lakini wengi tumeamua kuzivuta, yani kuzivuta, kuzilazimisha ziwe ndefu. Na wengi watakuambia katika hilo andiko tulilolisoma ukiendelea chini kwamba nywele zikiwa ndefu au yani usifunike. Lakini ukweli ni kwamba tumetumia ambavyo havipaswi kutumika kuzivuta nywele mpaka zinakuwa ndefu. Yani tunazilazimisha, tunaamua kumkosoa Mungu kwamba alikosea kukupa nywele fupi. Kwa hiyo unaamua kumfanyia matengenezo, yani kumfanyia marekebisho ya kuzivuta ziwe ndefu vile ambavyo wewe unataka, sio vile ambavyo Mungu amepanga adhihirishe kitu fulani kupitia wewe. Maana yani vile ulivyoumbwa Mungu ana makusudi fulani na wewe. Vile mzungu alivyo nywele zake ndefu, Mungu alikuwa na makusudi. Yani vile tofauti tulizonazo kwamba mzungu ni mweupe na sisi ni weusi, Mungu ana makusudi.
Unamaanisha nini?
Lakini wengi tumeamua kujibadilisha. Tutaangalia vingi, hata vipodozi tunajipodoa, lakini si halali. Usimfanyie Mungu marekebisho. Mungu hakukosea kukuumba hivyo ulivyo. Mungu hakukosea kukuumba wewe mweusi.
Kwani mbio za
Ana kusudi na wewe. Lakini Mungu hakukosea kukuumba sijui wewe na rangi, sijui rangi ya yani rangi ulio nayo.
Mkweli anazungumzia
Ndio ujue kwamba Mungu anadhihirisha uumbaji wake, kwamba yeye anaumba vitu tofauti tofauti.
mkweli anazungumzia
Tutoe mitazamo fulani hivi ambayo tumevichukua kwenye elimu zetu hizi za duniani kwamba sijui sisi tumetokana na nyani. Hapana. Mungu alifinyanga udongo akatuumba. Kwa hiyo ana kusudi. Mungu anapokuambia mwanangu, vaa hivi, vaa hivi, vaa, yani nguo hizi vaa, hizi usivae, namna anataka uonekane vizuri, umwakilishe, ufanye yote kwa ajili ya utukufu wake. Sio kufanya vitu kwa kujipendeza. Hatuishi maisha ya kujipendeza. Tunaishi maisha ya Kristo ya kumpendeza Baba.
Kama Kristo alivyokuwa anaishi maisha ya kumpendeza Baba, na sisi tunaishi maelekezo ya Mungu ili kumpa Mungu utukufu na sio kujipa sisi utukufu. Maana unapovaa kwa kujipendeza, ina maana unajipa utukufu.
Yaani alisema kabisa mimi ni
Na ujue mavazi unayovaa, mavazi tunayovaa yanawakilisha tabia, yaani namna tunavyoonekana, ndio tabia yako ilipo. Na ukumbuke mavazi tunayovaa, namna tunavyoonekana, tunawakilisha tabia. Mavazi huwakilisha tabia. Tuone, tusome katika kitabu cha Ufunuo 19 fungu la 8. Ufunuo 19 fungu la 8, hapo tuende hapo haraka haraka tuone namna ambavyo mavazi huwakilisha tabia. Ukisikia matendo pia ni tabia. Kwa hiyo tufike hapo tuone Ufunuo 19 fungu la 8. Anasema, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa ukisikia neno kitani ni mavazi, lakini pia mavazi mazuri. Mavazi mazuri sio rangi, sio uweupe kwamba rangi fulani naichagua ni nzuri, lakini vazi zuri ni lile ambalo limekufunika vizuri, linakuweka uonekane, yani linakuweka katika muonekano wa kuonekana vizuri. Na hiyo ndio tabia, matendo. Yani matendo ni sawa tu na kusema ni tabia. Kwa hiyo vile unavovaa ndio, yani ninavyovaa ndivyo ninavyoonekana kwamba ndani nikoje, tabia yangu ikoje. Maana huwezi kusema kwamba mtu, wengi wamekuwa wakisema Mungu anaangalia moyo, Mungu haangalii mavazi. Wapendwa, ina maana moyoni huko ndiko zinakotoka chemchemi, na kama moyoni ndiko kunakotoka chemchemi na kila mawazo, wazo lililokuja kukuambia uvae sketi fupi linakupendeza, ina maana limetoka huko moyoni ambapo unasema Mungu anaangalia moyo. Sasa kama moyo ndo unakuambia na akili, moyo ni akili. Kwa hiyo kama akili ndo inakuambia uvae nguo hii ndo utaonekana nzuri, yaani ndo utaonekana vizuri, ina maana moyo wako ni upi sasa ambao Mungu anauangalia? Huwezi kuniambia kwamba unavaa vibaya, lakini unaweza ukasema wewe ni mtakatifu, una tabia nzuri. Haiwezekani. Maana vyote vinavyoonekana nje ndio vimetoka ndani. Yaani vinavyoonekana nje ni udhihirisho kwamba ndo vilivyopo ndani. Kwa hiyo tujitahidi sana, tusiwe tunaongea maneno ambayo hatujayachunguza. Mungu anaangalia moyo ndio, lakini huo moyo unakuambieje wewe? Huo moyo je, unamsikiliza huyo Mungu? Na kama unamsikiliza Mungu, Mungu anakupa maelekezo namna ya kuvaa, kujistiri. Basi jinyenyekeze, kuwa mpole, amua kunyenyekezwa. Tuamue kunyenyekezwa. Mungu atunyenyekeze ili tujitahidi kuvaa vizuri, tuonekane vizuri, tumwakilishe Kristo vizuri. Kumbuka wewe ni kanisa. Tumepewa yani mfano wa kanisa, kanisa kuitwa mwanamke. Ina maana mwanamke akiamua kujiweka vizuri ataheshimika mno. Lakini mwanamke akiamua kujiweka vibaya utadharaulika mno. Na nina imani kwamba unapata picha fulani kwamba hivyo ulivyo watu wanakusemeje, namna unavyovaa sasa hivi Hapo wewe unayenisikiliza, watu wanakusemeje? Je, wengi wanakusema vizuri au wanakusema vibaya? Je, watu wanakuheshimu au wanakuchukulia wa kawaida? Jitafakari na ufanye maamuzi sahihi. Na kingine pia, kuna waimbaji wengi wanajitahidi kuvaa nguo ndefu, lakini yani tunajitahidi kuvaa nguo ndefu huku, lakini tumesahau kujifunika vifua. Yaani vifua, waimbaji wengi ukiwaangalia vifua vyao viko nje, vifua vinaonekana. Kwa mtu anapoangalia, yani unampa taswira fulani ya kuanza kutafakari kitu ambacho hakupaswa kutafakari. Unampa tafakari ambazo zingine hakupaswa kuzitafakari. Nguo zote za V zinazoacha viungo nje, wapendwa, sio nguo zinazo usitiri mwili. Stiri mwili, funika shingo, nguo zako zifunike shingo, funika kifua, jiweke vizuri. Nguo zote ambazo ni za fashion, yaani fashion zote tuachane nazo, turudi kwa Kristo, turudi katika maelekezo ya Mungu, namna anavyotuelekeza, namna ya kuvaa, ili tuendelee kumtukuza yeye. Nyimbo tunazoziimba kweli ni nzuri, lakini namna tunavyovaa, mavazi tunayoyavaa si ya kumwakilisha Kristo. Yaani si kabisa haya, yani mtu anatafakari vile unavovaa. Yaani unaweza ukampa mtu tafakari ambazo yani hakuwa nazo, anaanza kujiuliza, na mimi natamani nishone gauni kama hili, na sio kwamba ni zuri, yani na sio kwamba limeufunika mwili, ni kwa vile tu kapenda vile lilivyochorwa V. Kwa hiyo kuna wengine tumewaingiza wengi katika changamoto kutokana na mitindo yetu tunayo, kutokana na mitindo na nguo zetu tunazozivaa. Tumekuwa tukiwapa watazamaji wanaotufuatilia machaguo ambao hawakutakiwa kuchagua. Lakini hebu waangalie hao nao, yani namna wanavovaa sio namna ambavyo tunatakiwa kuvaa Wakristo. Kwa hiyo ni wasihi wapendwa, tuendelee kubadilika, lakini pia nguo zinazoubana mwili. Najua wakati mwingine nguo ni ndefu sawa, umefunika mwili, lakini imembana, imemchora umbo, na watu wanaingia muone huyo umbo namba 8. Kwa tunakuwa tunasababisha maneno mengine ambayo sio. Tujitahidi kuvaa vizuri nguo ambazo hazibani, nguo zisizobana mwili. Sio nguo zinazobana wakati mwingine sio nzuri kwa afya, unaweza kusababisha hata mwili usifanye kazi yake kwa uhuru. Maana umeubana mwili, kwa mwili unakuwa yani unajitesa bila wewe kujua, huku unajidai kwamba nimevaa vizuri, naonekana vizuri, nimevaa nguo nzuri, fashion nzuri, lakini kumbe unautesa mwili, haufanyi kazi kwa uhuru. Yaani mwili hauko huru. Na ndio fashion nyingi utakazozikuta kanisani leo. Na wengi wamekuwa wakisema Wasabato walikuwa zamani. Na zamani, historia ya zamani, unaambiwa ukivaa nguo fupi, nguo imekubana, hujajistiri vizuri, unapewa vitenge, unajifunga. Viko wapi hivyo vitenge leo? Ziko wapi nguo za kujistiri leo kanisani? Leo kanisani wote tumekuwa wapagani. Yaani wengi leo kanisani wamejaa ni wageni.
Yaani kanisa la Waadventista wa Sabato limejaa wageni,
Mpaka nitengeneze
wote wamesuka, wote wamevaa nguo fupi, nguo za kuto kujistiri. Kwa utakuja kugundua Mkristo unayeishi ukweli, ukifika kanisani utawakuta wageni wote. Japo wewe unaweza ukasema mimi ni mgeni, lakini utawakuta wageni wenyeji wapo kanisani. Kwa hiyo wapendwa, tuamue kufanya matengenezo katika swala la mavazi. Mungu ni mwaminifu. Tunapokuwa tukiamua kujinyenyekeza, kuwa wapole, tuwe wanyonge, sio unyonge wa udhaifu kwamba yani unyonge kwamba kama yani hujala sio unataka kuanguka. Sio huo unyonge wa kuwa mnyenyekevu, mpole, kujishusha, kuamua kufundishwa na Mungu, kuchukua mafundisho kutoka kwa Mungu, sio kuamua kujifundisha wenyewe. Mungu azidi kutusaidia. Waefeso 5 fungu la 22, ambalo hilo pia tumeshaliangalia kwamba mwanamke huwakilisha kanisa, lakini pia tujitahidi kuvaa vizuri. Ukiona nguo yako labda imeishia hapa na ni nzuri tu ndefu, jifunike juu. Kama ambavyo unaona hao wamejifunika, jifunike. Usiogope kuitwa hata Muislamu. Bora hata uitwe umekuwa Muislamu, ila wewe unajua unaishi maelekezo ya Kristo. Ila sio kuitwa Msabato ambaye hauishi maelekezo ya Kristo. Unajua, bora hata ndugu zetu Waislamu wanajitahidi katika kuvaa, japo mafundisho na namna ambavyo wanaishi mitindo yao ya maisha. Wengi wamekuwa wakivaa hivyo, lakini ndani hawaishi kile ambacho kinaonekana kwa nje. Lakini wewe unapoamua kufanya matengenezo na kuishi namna ambavyo japo watu watakuona umekuwa Muislamu, umekuwa nani, sijui umebadilika, ni bora ubadilike, ila unajua kwamba umebadilishwa na Kristo, kuliko kuamua kuishi hivyo hivyo huku unapingana na maelekezo ya Mungu. Kwa wapendwa, Mungu atusaidie. Mungu azidi kutunyenyekeza, tuwe wapole, usikerwe na neno la Mungu. Kama neno la Mungu linakukera kuambia kwamba kuvaa vibaya, kuvaa nguo fupi, kuvaa nguo zinazobana, kuvaa nguo za V zinazoacha vifua wazi, migongo wazi, ni dhambi. Kwa vile unazivaa na unakereka, bado unatakiwa upige magoti uombe Mungu akunyenyekeze. Ili Mungu anapokunyenyekeza uamue kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki. Asante kwa kuwa pamoja. Mungu azidi kukubariki mpendwa msikilizaji pamoja na mtazamaji. Mungu azidi kukusaidia, Mungu azidi kutusaidia. Tuzidi kubadilika, kuamua kufata maelekezo yake. Yeye ni mwaminifu, atazidi kutufunulia kweli zake zaidi. Kweli kadiri tunavyoziishi moja moja, yaani kadiri Mungu anavyokufunulia kweli fulani ukaamua kuiishi, ndipo unapofungua mlango wa Mungu kufunulia kweli zingine zaidi. Tutakuja kuona tena somo la kusuka nywele na masomo mengine kadiri Roho wa Mungu atakavyoamua kutupa nafasi ya kuendelea kujifunza. Mungu akubariki. Mungu azidi kukufunulia nuru ya uso wake. Karibu tuombe kabla tunapokwenda kuhitimisha. Karibu tupige magoti ili tuweze Mshukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Karibu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu umezidi kutufundisha kweli zako. Tunakusihi Baba, mimi pamoja na msikilizaji na mtazamaji, endelea kutubadilisha kupitia Roho yako Mtakatifu. Mbariki msikilizaji na mtazamaji anayefuatilia kipindi hiki, anayesikiliza kipindi hiki. Endelea kumsaidia kufanya mabadiliko makubwa kwa ajili ya kuendelea kuishi maelekezo yako. Zidi kuwafundisha kupitia Roho yako Mtakatifu, zidi kutufundisha kupitia Roho yako Mtakatifu, tukaendelee kuyaishi maelekezo yako sawasawa na mapenzi yako. Tubariki, endelea kutusaidia, zidi kutufunulia kweli zako zaidi na zaidi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amin.
Amen.